Utaratibu wa kila timu inapokaribia msimu mpya huingia kambini ili kujiandaa na msimu mpya ambao unakaribia katika mashindano yao. Kuelekea msimu 2025-26, klabu ya KMC wao wameamua kukiita kambi katika maeneo ya visiwa vya Zanzibar. Na leo hii nimefika katika maeneo ya uwanja wa Mao Zedong ambapo wao wanatumia kiwanja hichi kwa lengo la kuweza kufanya mazoezi. Tutakwenda kuongea na afisa habari wa timu hii Khalil Chukuchuku na kuweza kujua mambo tofauti tofauti ambayo yanahusu mambo ya usajili pamoja na maingizo mapya ambayo yanaingia katika dirisha hili. Jina langu ni Mahdi Muhammad, nyuma kamera ni Abdullah. Mpenzi mtazamaji wa ASAM Online TV, kama nilivyokuambia awali kwamba leo nipo na msemaji hapa timu ya KMC, ndugu Khalil Chukuchuku. Nipo naye hapa, ataweza kupiga story tofauti tofauti ambazo zinazohusu klabu hii ya KMC. Na mambo vipi?
Mambo fresh, shwari.
Shwari.
Hapa Zanzibar mnasemaga cheichei.
Cheche au shikamoo.
Unachukua uitikie nini ukisema cheichei?
Hivyo hivyo ni cheche.
Okay, cheichei.
Cheche. Fresh. Yani tumezoea kwamba unapofika msimu mpya timu tofauti tofauti zinaingia katika kambi na timu waga zinaingia katika na timu waga zinatafuta maeneo tofauti tofauti ambayo inaweza kuweka kambi. Kwa nini nyinyi mmeamua kuja Zanzibar?
Kwanza tunamshukuru Mungu, kila kitu kimekwenda vizuri na sasa ni takriban siku 13 tangia tumekuja Zanzibar, ni almost tuna approach wiki mbili sasa. Ziko sababu tulikuwa tuna mapendekezo ya maeneo kadhaa kama vile Karatu, Arusha, Morogoro na Zanzibar. Katika hizo sehemu nne tumeprefer kuja Zanzibar kwa sababu kwanza hali ya hewa ya Dar es Salaam na Zanzibar zitofautiani sana. It's almost hali ya hewa zinafanana, lakini pia ukiacha hali ya hewa pia kumekuwa rahisi kwa maana ya ukiwa Zanzibar ni rahisi kupata michezo ya kirafiki kwa sababu kuna timu nyingi ambazo zinashiriki mashindano ya ligi kuu ya Zanzibar. Kwa hiyo ukiwa hapa rahisi kupata michezo mingi ya kirafiki. Kwa hiyo hizo sababu mbili kubwa ambazo zimetushawishi kuja hapa visiwani Zanzibar.
Sasa tokea mfike Zanzibar leo ni siku ya 13. Je, hali ya kikosi ikoje?
Vijana wako kwenye hali nzuri. Vijana takriban wote wako hapa na tumefurahi kuelekea msimu ujao. Ukiwapata vijana wote angalau kwenye pre-season inakupa nguvu, inakupa imani kwamba unapoelekea kwenye mashindano ya ligi kuna namna ambavyo unakwenda kuanza vizuri. Kwa hiyo vijana wako vizuri na wana morali nzuri. Hata jana wamecheza mchezo wa kirafiki hapa dhidi ya academy moja hapa visiwani Zanzibar. Tumeweza kushinda kwa idadi kubwa ya mabao, lakini namna ambavyo sisi tulikuwa tunataka tuicheze ile mechi, tu approach, tuangalie namna ambavyo timu inatengeneza pattern, kile kitu ambacho tulikuwa tumekifuata kimefanikiwa. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea taratibu taratibu kutafuta mchezo mwingine. Nadhani siku ya Jumapili tutakuwa na mchezo mwingine hapa dhidi ya KMKM, mchezo mwingine ambao tunaamini utakuwa kipimo kizuri kuelekea mashindano ya NBC Premier League.
Ndugu Chukuchuku, tungepata kujua kwamba yani timu zote zikielekea katika msimu huwa zina malengo. Tumeangalia kwamba msimu 2023-24 timu yako imemaliza nafasi ya 5, 2024-25 timu yako vile vile imemaliza nafasi ya 10. Je, kuelekea msimu 25-26 KMC kama KMC malengo yenu ni yapi?
Nadhani huu ndio msimu ambao tunataka tufanye mageuzi makubwa. Najua watu wameshachoka kuona kila siku bingwa anakuwa Yanga, anakuwa Simba. This time KMC tuna mpango wa kupambana kuhakikisha tunashinda ubingwa. Na huwezi kushinda ubingwa kama utashinda kuiandaa timu vizuri. Kwa hiyo tunaandaa timu kwa ajili ya kushinda ubingwa. Ikitokea tumekosa ubingwa basi tutapambana kumaliza katika nafasi nne za juu.
Okay, mmemchukua kocha mkubwa ambaye ana CV kubwa katika mpira wetu wa Tanzania, Mecky Maxime. Je, ni kipi ambacho mmekiona mpaka mkaamua kumchukua yeye? Au ndo adhima yenu kwamba ya msimu huu mnataka kuwa mabingwa?
Of course, lengo la kumleta kocha mkubwa kwanza ni kuhakikisha tunaendelea na ile falsafa yetu ya kuamini kwenye vijana, na tumemwona Mwalimu Marcio Maximo ni mmoja wa walimu wazuri hasa kwenye ku generate hizo new generation, kuwafanya vijana, kuwapa nafasi na kuwafanya vijana wamekuwa wawe wachezaji wakubwa. Kuna mifano mizuri hai ya kumuelezea yeye juu ya promotion ya vijana kutoka kuwa wachezaji wa kawaida kuwa wachezaji wakubwa. Mfano mtu kama Mrisho Ngassa ilikuwa ni jicho lake, lakini pia mtu kama Jerry Tegete ilikuwa ni jicho lake. Kwa hiyo tunaamini kwenye hilo jicho anaweza akalihamisha kwenye klabu ya KMC na tukafanikiwa kile ambacho tulikuwa tunakitarajia.
Je, kiupande wa timu yenu ya KMC tumeona sasa hivi ni kipindi ambacho dirisha la usajili na sajili ambalo sasa hivi ndio lipo wazi. Je, mpaka sasa ni maongezo gani ambayo mmeyafanya na wapi ambao mmeyapa mkono kwa heri na upi mpango wenu kuweza kuongeza wachezaji wengine?
Kuhusu maingizo mapya so far tumetambulisha wachezaji watatu.
Ibrahim Nindi ambaye ametokea Mashujaa, lakini pia Samson Mwaituka kutokea Tanzania Prison, Eric Mwijage winga ambaye ana historia ya kucheza katika nchi ya Armenia katika klabu ya West Armenia, amecheza Kagera Sugar, amecheza Geita Gold, pia miongoni mwa vijana ambao tumewasajili. Kwa hiyo wako wachezaji wengine tunaendelea kuangalia uwezekano wa kuwasajili. Nadhani mpaka kufikia mwisho wa dirisha la usajili tarehe 30 tutakuwa tumekamilisha kila kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji, na vijana wapya watakuja watajoin na wenzao, tutaendelea na mapambano kwa ajili ya kuitengeneza hiyo timu.
Sasa hivi tupo katika kipindi cha CHAN. Je, mnaona wapo wachezaji ambao tayari wameshawavutia kuwasajili au bado mnaendelea kuangalia?
Kwa bahati mbaya mwaka huu sisi tumetoa sera ya kusajili wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo haya mashindano ukitoa Tanzania, hatuoni kama kuna nafasi ya mchezaji kutoka katika mataifa mengine. Kwa hiyo maana hiyo sisi CHAN si sehemu ya project ambayo tunataka wachezaji.
Msimu uliopita klabu yako ilikuwa ina mabadiliko, ilikuwa ina rotation katika eneo la goalkeeper. Je, eneo hili mmelifanyia kazi gani?
Of course tumehakikisha tunabaki na magolikipa ambao walifanya vizuri. Golikipa kama Ismail Mpanki alikuwa na msimu mzuri, lakini golikipa kama Fabian Mutombola amekuwa na msimu haukuwa mzuri sana, lakini tunaamini huu msimu utakuwa mzuri kwake. Lakini tumempandisha daraja kutoka mchezaji kutoka under 20 yetu mmoja ambaye anaitwa Shabani, lakini tuna plani ya kuongeza golikipa mwingine mmoja. Kwa hiyo tutakuwa na magolikipa wasiopungua wanne ambao tunaamini watakuwa ni chachu ya ushindani kwenye kuelekea msimu mpya.
Okay, hapo hapo uliposema kwamba umepandisha goalkeeper kutoka under 20 mpaka timu ya senior team. Je, mna mpango gani KMC kuweka nguvu katika eneo la academy? Kwa sababu kama unavyojua kocha wenu ni muumini wa vijana. Je, kwa upande wenu hilo mmelichukulia msingi gani ambayo itakuwa ni rahisi kwake kuweza kumwezesha kuweza kuibua vipaji?
Nadhani kuzungumzia academy ni mapema sana, lakini tunajitahidi kuiboresha timu mbili, timu ya under 20 na timu ya under 17 kuwa timu nzuri. Nadhani kupitia hizo timu mbili tunaweza tukawa tuna promote wachezaji mmoja mmoja kutoka katika hizo timu na watakuja senior team na watakuwa na impact. Mfano kwenye timu hii ina vijana wasiopungua watano ambao tuliwapandisha kutoka timu za vijana na leo hii wamekuwa very potential, wanapata nafasi ya kucheza. Wako ambao wamekuwa regular starter, mtu kama Redemptus Musa amepandishwa, lakini tangia amepandishwa amekuwa massive boost kwenye kikosi, amekuwa regular starter, anaanza mara kwa mara. Kwa hiyo kwa tumekuwa tunajivunia hiyo timu yetu ya vijana na tutaendelea kuziboresha hizo timu za vijana kwa ajili ya kuifanya KMC Senior kuwa very strong.
Kuna tetesi katika mitandao zinasema kwamba mchezaji wenu Abdalla Pipino anahusishwa na klabu ya Simba. Je, hii issue ni ya kweli au unaongeleaje ukiwa kama wewe ndio msemaji wa timu ya KMC?
Mimi ninavyojua Ahmed Pipino ni ana mkataba na KMC. Kama ikitokea tumefanya biashara na timu yoyote basi tutaweka wazi kwa Watanzania wajue kama tumemuuza. Lakini so far mchezaji ana mkataba na timu, tunasubiri labda mpaka siku za dirisha la mwisho la usajili kitatokea, lakini mpaka sasa tuko naye na tunatarajia baada ya mashindano ya CHAN atarejea kuungana na wenzake kwa ajili ya msimu unaokuja.
Kwa hiyo mpaka sasa hakuna ofa yoyote ambayo imekuja katika meza yenu?
Siwezi kusema hakuna ofa iliyokuja, lakini na sisi pia tuna timu, tuna matakwa yetu, tuna matamanio yetu, tuna project yetu. Zinaweza zikaja ofa tukazikataa. Yote tuko tuna haki kwa sababu tuna mkataba, tuna haki ya kumiliki mchezaji kwa sababu ana mkataba na sisi, tunamlipa mshahara na mkataba wake bado valid. Kwa hiyo tutaendelea kuona mpaka mwisho siku ya dirisha la mwisho la usajili nini kitakuwa kimetokea.
Ongea sasa na mashabiki pamoja na wapenzi wa wana Kinondoni. Je, wana Kinondoni. Je, unawaahidi nini kuelekea msimu unaofuata?
Msimu sio kinyonge, wanatakiwa wajitokeze kwa wingi kwenye michezo yetu pale KMC Complex. Naamini uwepo wao utakuwa chachu ya sisi kupambania sasa hayo malengo ambayo tumejiwekea, hasa hayo malengo yetu ya kuchukua ubingwa.
Kauli mbiu?
Bado hajaweka wazi, lakini naamini tutaweka wazi ipi ni slogan kuelekea msimu ujao. Nadhani budget ya vilabu vingi vya Tanzania kutoka Simba, Yanga, Azam, mostly vilabu hivi budget zao zinafanana, hata quality ya wachezaji zinakuwa hazipishani sana, ni wachezaji ambao wanafanana. Mimi nadhani kupitia budget yetu ambayo tumeiweka, kupitia vijana ambao tumewasajili, tunaweza tukafikia malengo, kwa sababu msimu ambao tulifikia malengo ya kumaliza nafasi ya 5 hatukuwa na mchezaji wa kigeni, tulikuwa na mchezaji mmoja tu wa kigeni kwa maana ya Ibrahim Elias Mao, Amada hakuwepo. Kwa hiyo tulikuwa tumefanikiwa kufikia malengo. Sasa kupitia hawa vijana naamini tutafikia malengo zaidi ya yale ambayo tulifikia msimu wa 2023 2024.
Okay, swali la mwisho la kufungia. Tumeona vilabu kadhaa ambavyo tayari sasa hivi vimeshaanza kutambulisha jezi zao mpya ambazo zitaweza kutumika kwa msimu wa 2025-26. Je, vipi kwa nyinyi KMC?
Watanzania watajua jezi lini zitakuja na tutazitambulisha, watajua quality na ubora wa jezi ambayo tutakuwa tumekuja kuzalisha. Lakini naamini zitakuwa jezi nzuri kwa sababu tuna mdhamini mzuri huyu jamaa anaitwa Just Fit, ni moja ya kit supplier wazuri. Kwa hiyo tunaamini product ya jezi itakuwa nzuri zaidi.